Ni jambo zuri zaidi kwa msanii kupata dili kubwa katika nchi yako au katika maeneo mengine. Hiyo inakuongezea kipato kwa maana ya mkwanja, lakini ukiachana na hilo inakupa heshima kama msanii na kuona kwamba watu wana support au wanaelewa kazi ambazo wanafanya. So good news kwa Darassa, ameonekana akiwa pale Zanzibar na kwenye ofisi za Zantel. Zantel ni kampuni ya simu hapa of course pale Zanzibar, inadili sana na watu wa Zanzibar kule, wamekuwa wakitumia sana huo mtandao. Sasa Darassa, as you can see here, anaonekana akiwa ana share picha, video pamoja na wafanyakazi mbalimbali wa hao Zantel na watu wenye furaha sana. So kupitia Instagram yake ameshare kwamba atakuwa ana show pale Zanzibar, lakini show hiyo pia of course ni show ambayo imeandaliwa na hiyo kampuni ya Zantel. Zantel ni kampuni kubwa sana ya simu, na si ajabu baadaye tukamwona amesainiwa, amekuwa kama tunasema ambassador au balozi wa kampuni hiyo ya Zantel. Hatua ambayo ameifikia Darassa siku za hivi karibuni ni hatua kubwa sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulichokuwa tukimwona Darassa alikuwa akisemwa yupo kimya na nini, lakini mbali zaidi watu wakaenda wakawa wanamuhusisha na hata matumizi ya madawa na nini. Ingawaje yeye mwenyewe hakuwa amethibitisha moja kwa moja, lakini hizo stories zilikuwepo sana mtaani. Sasa hiki kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kitu kikubwa sana, na tunaendelea kumwombea afike mbali mbali zaidi. Isiishie tu kwenye show, hata apate ubalozi kama ambavyo nimezungumza mwanzo, kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya hivyo. Hiyo itakuwa jambo kubwa na tutaendelea kuupa thamani muziki wetu. Unaona maoni gani kwenye hili? Unaweza kutuandikia kupitia Instagram Simulizi na Sauti, YouTube Simulizi na Sauti. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kila wakati ili kupata taarifa nyingi zinazoendelea kutokea duniani.